Mheshimiwa Mwenyekiti, wachangiaji waliozungumza huko nyuma walisisitiza kwamba mawasilisho ya serikali yamenyooka na yametulia na yanajieleza. Shida ni utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa nimefanya utafiti mdogo, nikatafuta ma-CEO wanne. Ma-CEO wawili wanapatikana kwenye nyumba hii, ma-CEO wawili wengine wako nje ya jumba hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ma-CEO wawili naomba niwapongeze, maana kupitia hizi nyaraka mbalimbali naona wanaenda kwa vitendo. Mojawapo, sisi wote wabunge ni mashahidi, tukiamka asubuhi tunakutana na ka message kanatuelekeza leo tutaanza na nini na tutamaliza na nini. Naomba nipongeze sana taasisi ya Bunge, kwani tangu niingie humu nimeappreciate huduma zake. Lakini sio wa pili, nipongeze Wizara ya Nishati. Siku chache nikiwa hapa bungeni nilipata taarifa, naambiwa nini kinaendelea kwenye jimbo langu kwenye swala zima la nishati, ambapo kwenye jimbo langu la Misungwi nilipewa vitongoji 121 na kufanya tubakiwe na vitongoji 280 pekee kwenye vitongoji 724. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wabunge wenzangu, kama Watanzania watafanya kazi kwa mifano hiyo miwili niliyoitolea, kuanzia hotuba ya Rais, mpango wa maendeleo wa taifa, pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, vinaweza vikatekelezeka. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya huo muda nimeenda mahala nikawa natafuta huduma, kutolewa tu barua na wakijua mimi ni mbunge na ni mwenzao, imechukua mwezi mmoja. Na hiyo taarifa nilimpa Mheshimiwa Profesa Shemdoe. Haikuwa nia yangu kuyazungumza hapa, lakini nikaenda kwa masio wengine ambao wana cheni ambayo inaungana, nikahitaji huduma ambayo mimi ilikuwa inanihusu pia nilipe kodi ya serikali, lakini tunavyoongea leo ni miezi minne utekelezaji wake haupo. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kama vitu tunavyoviongea humu haviwezi vikatekelezwa kwa vitendo, hatuwezi tukatoboa. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze hotuba zote hizi tatu kama ambavyo nimeziainisha, kwa maana ya kwamba hizi hotuba zinasomana. Ukianza hotuba ya Mheshimiwa Rais na hotuba ya mipango hadi hotuba ya Waziri Mkuu. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 176 hotuba ya Waziri Mkuu inaelekeza kwamba tunaenda kusambaza maji vijijini kwenye vijiji 225 na shilingi bilioni 449 zinaenda kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Waziri Mkuu, na kwa maelezo yangu niliyoyatoa kwamba kwa namna ambavyo hatuwajibiki, mimi ninao mradi wa Ilujamate Buhingo ambao una vijiji 16. Chanzo cha maji kilizinduliwa mwaka 2009 na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Lakini leo ni miaka 17 maji hayajafika kwenye vijiji vya jirani ambavyo viko karibu na chanzo, haizidi kilomita 5 mpaka 20, lakini maji yanapatikana kilomita 600 kutoka kwenye chanzo. Hiyo sio haki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila mmoja wetu aliyepewa dhamana kwa nafasi yake akaweze kutekeleza wajibu wake, kwani mwenye macho haambiwi tazama, lakini pia mwenye akili hawezi kuambiwa jiongeze. Hapo kuna dosari, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba pia kupitia hotuba ya Waziri Mkuu, tunao mradi wa maji wa Ukiriguru unaopita kwenye vijiji 19 vya Bulemeji, Ngudama, Nyang'holongo, Nyamle, Usagara, Idetemya, Nyang'homango, Tende, Kolomije, Ibongo ya A na B, Mamaye hadi Bugomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji hivi viko connected na chanzo cha maji, hakihitaji hata usumbufu wa aina yoyote. Kupitia hotuba ya Waziri Mkuu tunaomba miradi hii sisi wana Misungwi ikaweze kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Silvery Salvator. Kengele ya pili imeshalia.
naomba dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao miradi ya kimkakati imetajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kutokana na jiografia ya Mwanza, tunaomba basi upanuzi wa barabara ya njia nne kutoka Usagara kwenda mjini ukaweze kutekelezwa, lakini barabara inayotoka Kaluluma kupita Mwasonge hadi Buhongwa yenye urefu wa kilomita 6.6 nayo ijengwe kwa kiwango cha lami, bila kusahau njia inayotoka kwenye dry port Fela inayopita Ngeleka Fela hadi Nyashishi nayo ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja.
Asante sana. Asante sana, nakushukuru.